Ajenda alionayo aweze kuisukuma, mafanikio yaonekane na matokeo mazuri yapatikane, kufunga na kuomba kulihitajika. Sasa swali la kujiuliza, kama Yesu alipokuwa duniani kufunga alifunga, kuomba aliomba, vipi kwa habari yangu mimi? Vipi kwa habari yako wewe? Kwa hiyo hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa wako sana na Yesu, kuna wakati walikosa aina fulani ya upako, aina fulani ya neema, aina fulani ya vipawa na karama, nguvu ya Mungu waliimisi. Wako na Yesu muda wote, lakini kuna vitu walikosa. Walipomuuliza Bwana mkubwa, how come we cannot perform this kind of healing?
Kwa nini hatuwezi kufanya aina hii ya uponyaji?
Yesu aliwajibu, namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga. Ina maana Yesu alipresenti kwao kwamba maisha ya kufunga ni ya lazima. Wakati fulani vipawa vya Mungu haviwezi kuingia ndani ya maisha ya mtu, ndani ya nafsi ya mtu, mpaka huyu mtu awe ni mbobezi wa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunachochea mtu aweze kupokea vipawa. Wako na Yesu lakini hawana kipawa. Na Yesu anawaambia hili swala ni individual business. This is an individual project.
Ni ya mtu binafsi.
Ni ya wewe na Mungu. Kama ukilega upate, ila ukikaza umepata. Zifuatazo ni sababu kubwa saba. Nitaeleza sababu kubwa saba why we must pray.
Kwa nini lazima kuomba?
Why we must fast.
Kwa nini lazima kufunga?
Kufunga na kuomba kuna kusaidia kupata majibu sahihi. This is number one.
Hichi ni cha kwanza.
Kuna kusaidia kupata kuijua siri kwa nini unateseka. Kufunga na kuomba kunasaidia kufunuliwa, kujulishwa siri ya mateso unayopitia, matatizo yanayokukabili. Mtu anayefunga akimwendea Mungu wakati wa matatizo, anamwambia Mungu, kuna tatizo hapa la muda mrefu, mimi sijui natokaje, nimetumia njia zangu zote, nimekwama, naomba msaada wako. Na huyu mtu akionekana anamsumbua sana Mungu, anataka kujua chanzo cha matatizo ni nini ili ufumbuzi upatikane. Siku zote Mungu anajifunua, Mungu ataleta majibu. Kwa hiyo tunafunga na kuomba ili tupate nini jamani? Majibu. This is number one, ambayo ni ya kawaida sana inaonekana. Lakini majibu yanakuja kwa njia gani? Kwa njia ya ufunuo. Answers, solutions comes through revelation.
Majibu yanakuja baada ya kufunuliwa.
Ni siri. Na kwa sababu ni siri, hatuijui. Hakuna mtu ana taarifa nayo isipokuwa Mungu mwenyewe. Yeye ndo anaijua. Kwa nini hicho ulicho nacho? Kwa nini kile kinakutesa? Biblia inasema nyakati, tutasoma, hebu nifungua hapo Samuel wa pili 21:1.
Samuel wa pili 21:1. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Kuna majanga yanatokea, kuna majanga yanatesa watu. Daudi akafika mahali akasema hapana, something is not okay.
Kuna kitu hakipo sawa.
Maana mvua hainyeshi, kuna ukame kila mahali. Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Mungu. Daudi alikuwa mwana maombi. We are learning how to pray Kupitia Daudi. So the man fasted.
Mtu alifunga.
The man interceded.
Daudi alifunga na kuomba.
The man seek the face of God.
Aliutafuta uso wa Mungu.
Na Mungu akaleta majibu. Ili tatizo lililopo ni kwa sababu kuna mfalme aliyekutangulia alitenda dhambi. Kwa hiyo rekebisha. Mwanaume aliporekebisha lile tatizo, mvua ikaja. Watu wakaanza kufurahia. Mungu akakujalia neema. Maombi uliyoyaomba kwa hizo siku 15, majibu umeyapata. Nasema majibu umeyapata. Utaiona mvua inanyesha kwenye maisha yako. Utayaona mambo yale uliyokuwa unamuuliza Mungu, utaona Mungu ameleta majibu na utaona mambo yakienda shwari. Sema amen. Tumpigie Yesu makofi atupae majibu usiku na mchana. Hatujafunga bure bwana wewe. Hatujafunga bure. Mimi nimeamua kuchukua zaidi siku 21. So I have leo nimetimiza 21 days. Kumbuka nimefunga mwaka nafunga tu. Nilijia pia nikasema nitauanza mwaka kwa kufunga. Kwa nini? Nautaka huu mwaka ni umiliki. Nataka nione mambo yakifanya nini? Yakienda mwaka wote. So lazima ujitoe, uongee na Mungu. Mungu niridhie. Mungu niridhie. Anyway, naongea pointi za mbele hapa. Nipige makofi basi.
Nizitaje?
Alafu nitazifafanua. Jambo la kwanza, tunafunga na kuomba ili kupata kujulishwa siri ya matatizo, tupate ufumbuzi. Jambo la pili, kufunga na kuomba tunafanya pale ambapo adui yetu ametamka tamko, ametoa tamko linaloashiria pana hatari ya maisha yetu, linaloashiria patakuwa na kupoteza, patakuwa na vifo, patakuwa na uharibifu. Tamko lolote linalotoka katika kinywa cha adui yako sio la kupuuza. Kuna matamko mengine ukiyapuuza umekwisha. Kwa hiyo matamko kwa kadri yanavyokuwa ya hatari, tunahitaji kujisogeza mbele za Mungu. Tatu, pale unapotaka rehema za Mungu, kwamba Mungu akupumzishe na vita unazokutana nazo. Pale unapotaka Mungu akupumzishe na vita, kwamba vita zimekuwa nyingi, umechoka, kila siku unapambana, kila siku unapigana, mlango uko wazi wa kumwambia Baba inatosha, na Mungu huwa anasikia, anakomesha vita yako. Na jambo la nne, pale unapokuwa umekosa utoshelevu, kuna mahitaji ila ulichonacho hakikidhi mahitaji yaliyopo, unahitaji muujiza. Sometimes you need to fast and pray ili Mungu atende muujiza.
Unahitajika kufunga na kuomba
Yaani ulichonacho hakitoshei na mahitaji ni makubwa. Lazima kama jambo ni very serious, basi you must be also very serious kumwambia Mungu naomba ingilia kati.
Lazima uwe serious katika jambo ambalo ni la serious.
I will explain. Na tano, wakati fulani tuna malengo, tuna mipango ya maisha. Lazima uwe na muda wa kutafuta rehema na neema yake kwa kufunga na kuomba, ili kutaka neema wakati wa mahitaji, utake nguvu, utake kibali cha Mungu kufanikisha malengo ulionayo. Malengo ulionayo yawe ni malengo ya muda mfupi, yawe ni malengo ya muda mrefu, yawe ni malengo ya milele, ya vizazi na vizazi. Unahitaji kumlingana Mungu ili Mungu akuridhie kutimiza malengo yako. Na njia ya kumlingana Mungu ni kufunga na kuomba. Hii ni moja kati ya funguo. Ziko funguo nyingi za kumlingana Mungu, but this is one among the keys to seek God.
Ni funguo za muhimu za kumtafuta Mungu.
Sita, pale ahadi za Mungu zinapochelewa kwenye maisha yako. Ahadi za Mungu zinapochelewa kwenye maisha yako. Ameahidi Mungu, Lakini huyo Mungu aliyeahidi anasema nikumbushe. If you don't remind him,
Kama hautamkumbusha yeye,
you see the delay.
Utaona kucheleweshwa.
Kwa hiyo lazima tuzijue ahadi zake. I will explain.
Nitazielezea.
Na mwisho ni pale kunapokuwa na malengo ya ufalme, kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linahitaji waombaji. Yaani malengo yako binafsi yanahitaji uombe, lakini mpango wa Mungu pia unahitaji nini? Waombaji. Umeona katika kuomba kwetu tumechanganya mambo mawili, ya kwetu na ya kwake. Tunayaombea mambo ya kwake na tunaombea mambo ya kwetu. Imagine haya, kuna mambo ni ya kwake, ufalme ni wa kwake, nyumba ni ya kwake, but we must intercede.
Lakini lazima kuomba.
Yeriko kupeleleza. Walipokuwa wamekaribia mwisho wa upelelezi wao, wana majibu yote, siri zikavuja kwamba kuna wapelelezi kutoka Israeli wameingia katika taifa letu. Mfalme akatuma jeshi watafutwe. Biblia inasema wale ndugu zetu walijificha, walifichwa. Ninachojua walikuwa wakifanya maombi, Mungu wewe tusaidie. Siku zilipopita walipitia mlango wa dirishani hao wakakaa porini siku kadhaa, maana lile jeshi liko porini, kwa hiyo hamwezi kurudi. Ninachojua kule porini hawakukaa bure, wanakula mapera, wanakula mapapai, walikuwa wana maombi. Mungu we, tuna habari nyeti kwa ajili ya taifa la Israeli. Tukifa hizi habari tunakufa nazo, wale ndugu zetu kule watapata wapi habari za kuja huku? Tulinde. Kwa hiyo Mungu aliwalinda. Mungu aliwalinda. Kuna tamko lilitolewa kitabu cha Mathayo 2:13 na 19, hatutasoma, lakini malaika wa Mungu alimtokea Yusufu katika ndoto akamwambia kuna hatari, Yesu hapa mwanao anachinjwa kesho, hebu kimbieni Misri. Alipoamka asubuhi, yule jamaa wala hakuhitaji kusema hivi hii ndoto ina maana gani. Alimwambia tu mke wake, bana tuondoke. Malaika akanitokea usiku wale akasema twende Misri. Unahitaji kuwa mtu wa maombi sana ili Mungu awe anakujulisha mambo ya hatari. I say, mimi ninachojua Yusufu alikuwa mtu wa maombi. Kama hautakuwa mtu wa maombi, hatari utakuta imekukuta. Hapo utasema Mungu ulikuwa wapi? Watu wa maombi wanazikamata kodi za mbinguni, siri za mbinguni. Kwa hiyo hakuna watakalofichwa. Imagine Ibrahim angekuwa sio mtu wa maombi, mjomba wake Lutu angeangamia kule Sodoma. Taarifa alipewa kwanza Ibrahim, ndio malaika wakaenda kwa Lutu. Wanapoingia kwenye hatari anaumia. Biblia inasema Mungu hapendi kuona watu wake wanateseka. Kwa hiyo ili mimi nisiteseke, inabidi anijuze kuna mateso yako kule, fulani atakupa mateso, jiepushe naye. Danieli, mfalme ameota ndoto, ameshindwa kuijua maana yake wala kukumbuka ameota nini. Kaita waganga wote, wachawi na wenye hekima wote, ambaye jamani, nawapa siku kadhaa, nipeni maana hii ndoto, mkishindwa na waua. Wakashindwa, akatangaza na wanyonga. Basi waaskari wakiwa wanawatafuta wenye hekima, waganga wamekamatwa huko, wenye hekima ndo wakina Danieli hao. Danieli anasema vipi? Sasa bwana ndo hivyo. Danieli akaingia kwa mfalme, akamwambia mfalme, naomba unipe siku kadhaa.
Hebu simama kwanza, nipe siku kadhaa. Ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Kuna wakati yanayoendelea utayasikia kule na kule na unaona kuna hatari, lakini kwa kuwa una Mungu utamwambia mjomba wako, utamwambia shangazi yako, utamwambia rafiki yako, hebu tulia kwanza, nipe muda nikakuombee. Sema amen. Waombaji oye! Waombaji oye! Kuna wakati inabidi umwambie aliye kushoto, aliye kulia, aliye mbele yako, aliye pale, aliye pale, ambaye amedhoofika, anatetemeka, anaogopa kwa sababu ya zile hatari zilizo mbele yako, unamwambia tulia mshikaji, tulia msela, tulia ndugu yangu, tulia brother, tulia sister, acha ni utafute uso wa Bwana, ngoja nikaongea na Bwana. Hilo atakaloniambia Bwana nitakuja nikujulishe kwamba hatari itakupata au hatari itaisha. Sema amen. Ndivyo tunavyotakiwa tuishi sisi watoto wa Mungu. Ujue nimekwisha semezana naye, hakuna baya litakalotukuta. Sema yeah. Mpo tayari kuwa hivyo, kuwa kama Danieli? Mpo tayari kuwa kama Danieli? Hakuna kuogopa hatari, kwa sababu hata huyo anayehatarisha naye aliumbwa na Mungu. Inaweza ikawa ni tamko gani? Labda tuseme una biashara, si ndivyo? Hujalipa kodi, alafu kwenye fremu yao wanakuambia bwana tunakutoa. Na wewe ukiangalia Mungu kesho kufunulia vitu vingi kuhusu hapo na kesho yako umeona. Sasa swali, hivi hela ya kulipa kodi inaweza ikakufanya wewe utoke kwenye ile biashara pale? Otherwise kama na wewe mwenyewe upataki. Maana inaweza ukafika masa mimi kuna mahali napataka zaidi. Sasa pale unapopataka zaidi na penyewe hutaingia kirahisi, utaingia kinguvu nguvu hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi utolewe kinguvu ili uingie mahali kifanya nini? Yeye unajua Mungu bwana wakati fulani. Yasema hapo. Tunaenda kupiga mvinyo alafu kila kitu kinaenda kukaa vizuri. Hili ni agano. Niongee kuhusu pointi ya tatu. Kuna wakati mwanadamu anapitia vita nyingi. Hebu soma Samueli wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Anapitia mambo mengi, vita kali. Je, hii vita inadumu mpaka anakufa huyu mtu?
Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akasitawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
Okay, rudia tena.
Basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli.
Kulikuwa na vita nyingi siku za Sauli, kuna nyumba ya Sauli na nyumba ya nani jamani?
Ya Daudi.
Daudi, vita nyingi. Kitu gani kikatokea?
Daudi akaendelea akasitawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Naye Daudi akazaliwa wana huko.
Okay. Unaona hapo? Vita vinapokoma, ustawi unafanya nini? Unatokea. Mtu hawezi kustawi wakati wa mapigano mengi. You cannot prosper.
Hauwezi ukastawi.
Na usilalamike ukaona labda kuna mahali unakosea. Hapana. Kama vita ni vikali, huwezi ukafanya uzalishaji wa maendeleo. Huwezi. Inabidi vita vikome na adui yako anyamazishwe, kisha lolote utakalolifanya litaanza kufanya nini? Linaenda. Maana hakuna anayepigana na wewe. Hii kitu imemkuta mwanadamu, yuko kwenye vita za kutosha, kila siku anapigana na lile, anapigana na lile, anapigana na yule, anapigana na vile. Alafu wakati anapigana anafanya hivi, anafanya. Kwa hiyo unakuta mafanikio ni madogo. Sasa kanuni ya kiroho iko hivi, inabidi vita vikome, ustawi uchukue nafasi, maendeleo yachukue nafasi. Inabidi adui yako anyamazishwe, kwa sababu kama adui yako ataendelea kuwa hai, ataendelea kukusumbua. Adui wengine inabidi wanyongwe na Mungu mwenyewe. Sema amen. Maana adui mbaya kuliko wote sio pepo, bali ni mwanadamu aliyevaliwa na mapepo. Yaani wako wawili, yuko mtu na yuko pepo pamoja, wanakukabili wewe.
Pepo kama pepo anakuwa mmoja peke yake. Lakini mtu ambaye ana mapepo zaidi ya 50, mapepo 6. Fikiri yuko yeye ana mapepo 6, jumla wako wangapi? 7 wanakukabili peke yako. Usifanye mchezo. Lazima na wewe awepo Yesu, awepo Baba, awepo Roho, awepo malaika, upigane nao na kuwashinda kwa jina la Yesu. Hakuna atakayesimama mbele yako safari.
Amen.
Mwaka 25 ni mwaka wa kumalizana na vita. Yaani vita tunamaliza Januari, sio Februari, sio Machi, sio April, sio mwezi gani. Vita tumemtafuta Mungu ili vita ya namna yoyote inayoendelea kwenye maisha yetu ikome sasa. Na leo ni siku ya kutoa tangazo. Bwana atamaliza adui yako, atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Hatujafunga bure. Yaani kwa Yesu kuna uhuru kweli kweli. Yaani uhuru kamili. Uhuru unaotosheleza. Tunataka Yesu atuweke huru kweli kweli. Point ya 4 nasema unapokosa utoshelevu wakati wa mahitaji, unahitaji muujiza wa Bwana. Sawa? Harusi ya Kana 2:7-9 tunaona na tuna habari kwamba vinywaji vilikata pale, divai iliisha. Yesu ikabidi afanye muujiza. Wakati fulani kwenye maisha yetu ya kila siku tunakuwa na mahitaji. Fedha ulio nayo haitoshi. Moja ya kitu ambacho nimekiona kipo na kinafanyika, na sisi Mungu atatujalia, mtayaona mambo mengi sana mbele. Yuko baba anaitwa Pastor Chris. Nimesikia shuhuda nyingi sana akizieleza. Wakati fulani hela tu ndogo, anaambia watu okay, nendeni tu nyumbani mtakuta hela kwenye zimejaa kwenye akaunti zenu. Watu wanakuta mahela ya kutosha. Kuna baba mmoja anaitwa Idahosa ambaye ni babake Pastor Chris. Yaani ukisikiliza shuhuda hizo unasema ya, huu ndio moto mimi naotaka kutembea nao. Na mimi nakuhakikishia hivi, siku ya leo utaona Mungu akijaliza pale mahali ambapo pamefemea.
Amen.
Siku ya leo na wiki hii na mwezi huu tunaouendea, kuanzia leo utamwona Mungu akikujaliza mahali pale ambapo pamefemea. Mungu ana uwezo wa kufanya muujiza. Na wewe lazima umtake Mungu afanye muujiza. Mwambie Mungu, hapa vitu havijakaa sawa. Hebu fanya miujiza yako hapa. Badala ya kulialia, ask for the miracle. Taka nini?
Muujiza.
Muujiza. Kitabu cha Yakobo kinasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, 5:17-18. Nakupa hii utaenda kupata muda wa Bible study nyumbani mwenyewe. Alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii sana mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha muda wa miaka 3 na miezi 6. Kisha Mungu akamwambia, sasa mzee, inatosha. Hebu fikiri, Mungu mwenyewe anamwambia sasa inafanya nini? Inatosha. Hii adabu uliyowapa inatosha. Ina maana Mungu asingeweza kuruhusu mvua hata miaka 10 bila neno la nani? La yule mtumishi. Na kama angekufa mvua haiji mpaka inuliwe nabii, na nabii aone ile shida, amuulize Mungu kuna nini? Asema Elia alifunga. Kwa hiyo nafanyaje? Fungua. Biblia inasema mstari ule wa 19 wa 18 anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Kwa jina la Yesu. Tumeomba kwa siku hizi zote hizi. Sio kwamba tunaacha kuomba. Tunahitimisha ya kuomba ile pamoja kama tulivyopeana. Ila tutaendelea kuomba. Lakini nataka nikuambie hivi, maombi yanasababisha mvua kunyesha na mvua kutonyesha. Biblia inasema nchi ikazaa matunda. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, biashara yako inaenda kufanya vizuri. Ndoa yako, maisha yako yanaenda kubadilika. Lazima nchi ikazae matunda kwa jina la Yesu.
Lazima mikono yako ikazalishe faida kwa jina la Yesu. Lazima uwepo wako ukawe na faida mahali popote utakapokwenda katika jina la Yesu. Lazima Bwana akaonekane. Hakuna maombi ya bidii ambayo hayataruhusu mvua kunyesha. Lazima mvua inyeshe kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Hebu simama, piga kelele bana. Sema yeah! Pale ahadi za Mungu zinapochelewa kwenye maisha yako. Kuna wakati ahadi za Mungu zinachelewa. Zinachelewa. Lazima ujue kufunga na kuomba. Isaya 43:26 anasema mkumbushe Mungu. Biblia inasema nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Kutoka 3:17. Mungu amesikia kilio chao. Lakini hii ni muhimu sana. Kutoka 22:23 anasema ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia. Hapa anaambiwa shetani, kama ukiwatesa watu wangu nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao. Mungu ameapa, hakika yangu nitasikia kilio chao. Kutoka 22:23. Wakati fulani mambo yanachelewa. Mambo yanachelewa. Lazima kumlilia Mungu. Labda niseme maombi yanayoonesha unataka huruma ya Mungu, unataka msaada wa Mungu, unataka kibali cha Mungu. Yaani unalia na kulia, unaelekeza machozi yako mbinguni. I say, Biblia inasema hakika yangu nitafanya nini? Nitasikia kilio chao. Iwe ni sasa, iwe ni kesho, iwe wakati ujao. Unapoona Mungu anachelewa, mpendwa we, piga magoti, lia, mlilie. Nenda na hilo neno linalosema Kutoka 22:23 kwamba umesema nikikulilia hakika yako utakuja, utanisikia. Baba, najua utakuja. Ukiwa na maandiko ya kuongea naye, na yeye anakumbuka nilisemaga hili neno, nilisemaga hili neno, nilisemaga hili neno. Siku moja nakumbuka wanangu nikawaambia mkifaulu 1 2 3 na wanunulia basikeli. Walikuwa hawana basikeli. Watoto wakaperform bwana. Wakaja kundai, mzee, matokeo haya tunataka basikeli zetu. Sina hela. Ilibidi nitafute ile hela ule ule mwezi nikawanunulia basikeli. Na kila siku anakwambia, is a pastor liar? Hivi mchungaji ni muongo? Naambia no. Siku zote mchungaji ni mkweli. Sasa fulfill your promise.
Timiza ahadi yako.
Kweli bidi nitimize. Lolote nalolisema nyumbani kwangu kwa watoto huwa wananikabili namna hii. Sasa kama watoto wanaweza kumkabili mzazi, sembuse wewe kumkabili Mungu. Lazima tujue kumkabili Mungu. Tumwambie Mungu hili ulisema. Na yeye tunapomkumbusha anatuchukulia kama watoto wake. Anasema ni kweli niliongea na mimi sio muongo. Na wewe unakuja hivi, wewe Mungu kweli ni muongo? Punga mkono wako namna hii. Hakuna mtu aliwahi kumtafuta Mungu kidhati dhati akamkosa. Amna. Amna. Yaani huwezi kujitoa ufahamu, unalia machozi wewe, una msiba wowote, hakuna mtu kakukwaza wala hakuna mtu amekuumiza, wewe unatoa tu machozi. Mungu alafu eti yale machozi yaende bure kweli? Hivi tukijiuliza saizi mimi na wewe tuna ndoo ngapi tumeshazikusanya za machozi kwa Bwana? Za kutosha. Tushekula makamasi sisi bwana, si ndivyo? Hakuna msaada mwingine tunaoungoja wala tunaousubiri huku duniani, ni msaada unatoka kwake tu. Yaani mimi nikijitazama hapa nilipo leo hii, hapa nilipo leo hii, siuoni msaada wowote isipokuwa unatoka kwa Bwana. Yaani mimi ni Mungu na watu wangu nyie tu basi. Mkiniacha fresh. Jua tu wakati wangu unakuja. Biblia inasema Mungu mwenyewe ndiye anayeuhimiza wakati.
Yeye ndo anaulazimisha wakati utokee. Okay, pointi nyingine nilizungumza kwa habari ya nini? Maono yako wewe mwenyewe, si ndivyo? Mipango na malengo. Mipango yako na malengo yako lazima umwambie Mungu nina hoja. Biblia inasema utakusudia neno nalo neno litafanya nini? Litatimia. Una lipi ambalo wewe umekusudia kulifanya? Personally, individually, privately. Wewe una lipi? Unalenga kufanya nini? Unalenga kufanya biashara gani? Kwa sababu everything you do in this world is a business.
Chochote unachokifanya katika dunia hii ni biashara.
It's either you lose or you win.
Utapata au utapoteza.
Maombi yanasukuma jambo. Na kitu kingine cha mwisho nimesema ni mpango wa nani? Kwa nini tunang'ang'ana hapa kanisani tunaombea mambo? Hii kazi ni ya Mungu lakini haiendi mpaka tumefanya nini? Tumefunga na kuomba. Sio tu tuwajibike, we must pray.
Lazima tuombe.
Lazima Mungu aone kabisa hawa wametoa maisha yao yote kwa ajili ya kazi yangu, naye Mungu anakuja. Kanisa lolote ambalo hawafanyi hivyo halikui popote. Una malengo yako ya kusoma, yapeleke kwa Mungu. Una malengo yako ya ndoa, yapeleke kwa Mungu. Una malengo yako ya biashara, yapeleke kwa Mungu. Una malengo ya afya yako, yapeleke kwa Mungu. Kama ni vita, jua hapa kuna vita. Mwambie Mungu, neno lako linasema wewe unakomesha. Naomba na mimi nistareheshe. Nimechoka. Sasa yako mambo ambayo Bwana ameniongelesha. Aya ya kwetu tafadhali.